Kiukweli kuhusu issue ya Matilda na Manyanya, jamani, kwanza kitu ambacho tunachoshukuru sana sisi wasanii wa Dunia, mimi nimeshuti movie nyingi sana, ila kwenye movie ya Dunia kiukweli watu tumevaa husika sana, mpaka unaweza ukasema kwamba maisha ni ya kweli. Simeelewa vizuri brother? Yaani unajua kuna watu wanamwamini Kasen ana roho mbaya kweli. Kwa hata yale mahusiano ya kwenye movie ya Dunia, Mati pamoja na Manyanya, watu wana trust 100% kwamba wale wana mahusiano. Lakini Manyanya ana mtu wake, simeelewa vizuri, ana mahusiano yake. Huyu Matilda naye ana mahusiano yake serious na yanajulikana kabisa. Lakini baada ya kuwa tunamaliza kushuti, Manyanya na Mati hawanaga kabisa hata story. Hawana kabisa hata story. Ila story huwa zinakutanishwa na Baba Asma kwamba wewe njoo hapa, wewe njoo hapa, yaigiza 1 2 3 1 2 3. Wanafanya uhalisia ule ambao unafanyaje unaotakiwa. Na situation ile kwenye usiku wa tuzo wa Violet. Violet alichukua tuzo Zikomo, Zikomo Award alichukua kama upcoming, ilifanyika sherehe. Na sherehe ilipofanyikia ni kwenye ile nyumba ambayo Violet na Manyanya huwa wanaigizia kama nyumbani kwao. Simeelewa vizuri. Ile siku unajua Mati huwa ni mtu wa Vigoma, yani ni dada fulani hivi ambaye huwa anapenda kucelebrate sana, alafu ana grocery zake kama mbili hapa Tabata na huko Kinyerezi ana hizo nani, yes. Kwa hiyo siku mimi nakumbuka ndo nilifuata Kigoma kwenye pabu yake. Nilichukua gari nikachukua na mabinti pia nikafuata Kigoma. Bosi aliniambia fuata Kigoma, nikafuata Kigoma kwake mwenyewe Mati. Mati nilivyomkuta alikuwa ashapiga, unajua ashapiga vitu, ashachangamka, yes. Kwa hiyo na wakavaa zile sare zao zile za Vigoma, tukaleta Kigoma pale tukacheza. Wakati Vai anaingia sasa. Wakati Vai anaingia kama mnavyojua ma MC. Yani ma MC kama unavyojua MC alipamba, Mati, naona na Manyanya pale sio na nini. Mna sasa mkaingia sio na nini. Unaona ile kitu. Kwa ile pambizo sasa. Ikajikuta sasa wanacheza kama vile kwenye kuigiza sasa kama kwenye Dunia. Sasa ikabidi sasa Manyanya alimshika mkono, bwana twende sasa waende kule. Lakini hamna, pana, sio hivyo, ni mkeo. Ikabidi Manyanya ambebe.
Ah, yani mashabiki pembeni.
Mashabiki sasa na ma MC, si unajua ile kitu. Tayari Manyanya ni star, alafu anasemwa sema pale watu ni wengi. Nani unajua ile kitu. Basi ngoja wanataka sasa kama vile wanavyotaka director mbebe, akambeba. Kwa director siku hiyo alikuwa ni MC na mashabiki. Bwana sio nani? Kwa ile video ilienda viral. Akabebwa nani? Mati, kupelekwa pale mbele kwa nani? Kwa Violet. Kwa ile video mitandao sasa inakuza kwamba bwana wa Matilda amekataa kwa sababu kile kitu kimeonekana. Simeelewa vizuri brother? Kwa majibu kamili sasa, mgongano wa Matilda na bosi na Baba Asma kuhusu kutokufanya kazi, wao sasa ndani hawa wawili wanajua.
Kwa hiyo ina maana nataka kusema kwamba ile video sio sababu eh?
Kwa mimi sasa ninavyofahamu, ukisema ile video ndio imepeleka viral, kuna video nyingi, kuna sini moja Manyanya alimbeba akampakata kabisa hapa. Tukamwona kabisa Mati ni kama amepandwa na hisia, Manyanya kama kapandwa na hisia akampeleka chumbani. Ile tu ingesababisha yule jamaa akatae. Ni matukio mengi sana, anamshika kiuno, anafanyaje, yani vitu vingi anamfanyia kama mpenzi wake. Angekuwa ni mwanaume ambaye anakataa, angekuwa shakataa muda mrefu. Sasa hapa katikati sijui nini kilitokea, kama kweli ile video ndio ilisababisha au kuna kitu kingine kilisababisha.
Kwa hiyo hapo tuamini tu kati ya hawa wawili wanajua sababu hasa.
Yes, boss na Matilda ndo wanajua kuna nini kimesababisha wao kutokufanya kazi pamoja. Tunapokuwa kambi, mahusiano ya Matilda na Manyanya, kwanza Matilda hakai kambi. Unaweza kukuta ndani ya miezi 4 Matilda huenda amekanyaga mara moja kwa sababu ya kikao. Yaani Matilda hajagi kambi bila kuwa na sababu ya msingi. Manyanya naye huwa hakai kambi. Huwa anakuja kambi kwa sababu za msingi. Mfano kama saizi Manyanya hajaoa, akitaka kufuturu anakuja kufuturu kambi. Jioni anafuturu kambi, anarudi kwake kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Lakini kipindi cha kawaida yeye huwa anakutana Baba Asma huko, wanatunga story na wanamaliza. Wakishamaliza pao wanatuma tu kwenye group, jamani kesho anashoot Kavumba, Mudi na nani na nani, wanashoot, tukutane location. Kwa mara nyingi hawa watu huwa hawakutani kambi.
Ina maana wanakutana location.
Tunakutana location, yes. Na Mati Mati wakati wa kuja kushuti huwa anakuja kwenye sini yake tu, Vai kwenye sini yake tu, Kase kwenye sini yake tu, lakini Manyanya kwa sababu ni assistant director, kila scene lazima awepo. Kila scene lazima awepo. Na hata mimi huwa nakuwepo kwenye sini yangu tu. Mudi sometimes huwa anakuwepo sana kwa sababu yeye ni DOP namba 2. Baada ya Chuga anakuwepo yeye kama DOP. Pia ni editor, ni mtu wa final. Pia huwa anakuwepo kambi muda mwingi anakuwepo, yes.